Waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wawakilishi na waheshimiwa madiwani mliopo, wajumbe wa halmashauri kuu za mikoa, za mkoa, wilaya, majimbo, wadi na matawi mliopo hapa, waheshimiwa sana mabalozi, ndugu zangu tuliohudhuria sote, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika shughuli yetu hii muhimu ya mimi kama makamu mwenyekiti CCM Zanzibar kuja rasmi sasa kuanza ziara za kichama baada ya uchaguzi katika chama chetu. Sasa leo nitasema maneno katika maeneo matatu tu, na sababu ya kufanya hivyo ni kwa sababu walionitangulia kusema wameshayasema mengi na tumekaa hapa muda mrefu. Kwa hivyo nitayasema kwa ufupi, lakini ni matumaini yangu kwamba nitafahamika vizuri. La kwanza, nimekuja kutoa shukrani. Baada ya uchaguzi wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, nilikuja hapa kujitambulisha, nikapokewa kwa shangwe kubwa sana. Kwa hivyo natoa shukrani kwa wote walioniwezesha kupata nafasi hii ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar. Namshukuru mwenyekiti wetu taifa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kunipa imani yake na kunipendekeza kwenye kamati kuu, na niwashukuru wajumbe wote wa kamati kuu kwa kupitisha jina langu kwenda kwenye halmashauri kuu. Niwashukuru wajumbe wa halmashauri kuu kwa kupeleka jina langu kwenye mkutano mkuu wa CCM na hatimaye jina langu likapitishwa kwa kura nyingi kuwa makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar. Na baada ya hapo nikarudi Zanzibar, nikapata mapokezi makubwa kutoka kwa wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, mkiwemo nyie mlioko hapa. Nasema asanteni sana, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la heri. Baada ya shukrani, eneo la pili sasa ni kufanya kazi yetu baada ya uchaguzi. Nimekuja kuzungumzia swala zima la kukijenga chama chetu. Sisi tuliokuwa hapa ndio viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi zote, na nimefanya hivi makusudi, nimeanza katika ngazi ya mkoa, ili mkoa, wilaya, majimbo, wadi mpaka matawi mpaka mashina tuwepo, ili haya nitakayoyasema basi iwe ni kazi yetu sasa kuyachukua kwenda kuyafanyia kazi kule chini. Na baada ya hapa nitapata nafasi ya kutembelea katika ngazi za wilaya na hatimaye ngazi ya majimbo. Sasa katika kukijenga chama nina maeneo kadhaa ambayo ningependa sote tukayafanyie kazi. La kwanza, elimu. Kutoa elimu ya kila mmoja wetu kama kiongozi ajue majukumu yake. Wako wengi katika baada ya uchaguzi huu wapya huenda hawajui majukumu yao. Kwa hivyo ni vyema, nilimwagiza naibu katibu mkuu atayarishe mpango maalum wa kutoa elimu katika ngazi zote ili viongozi wote wajue majukumu yao. Tuna kazi ya kufanya, kwa hivyo lazima majukumu yetu tuyafahamu vizuri. Na ninashukuru kwamba utaratibu umeanza kutoa elimu katika ngazi mbalimbali ili sote tuwe tayari sasa kufanya kazi za chama kwa weledi mkubwa. La pili ni ahimiza kufanyika kwa vikao vya kikatiba. Kwa bahati mbaya sana, wakati mwingine tunajisahau, vikao havifanyiki katika ngazi husika. Matokeo yake mambo yanakuwa yanaharibika, hatuna habari. Lakini tukifanya vikao vya kikatiba kila mara, tutakuwa na uhakika kama kuna changamoto yoyote inashughulikiwa mapema. Kwa hivyo naomba nihimize tena, na hili lisimamiwe katika ngazi zote, vikao vya kikatiba vifanyike kama inavyotakiwa na taarifa itoke pale iende kwenye ngazi ya juu inayohusika, ili hatimaye tujue vikao kama vinafanyika au havifanyiki. La tatu, kuandikisha wanachama wapya. Mtaji wa chama chochote cha siasa ni wanachama.
Kwa hivyo maadamu tumemaliza uchaguzi, tunalo jukumu sasa la kuhakikisha tunaandikisha wanachama wapya. Nichukue fursa hii kumpongeza mwenyekiti wa mkoa na viongozi wote kwa kuona umuhimu wa kuanza kuandikisha wanachama wapya. Na pale tunapopata wanachama kama hawa tuliowapa kadi leo wanaotoka kwenye vyama vya upinzani, basi inakuwa ni bora zaidi, ni kheri zaidi, kwa sababu tunajua kwamba ndani ya chama chetu tunao watu wengi, lakini bado kama chama tunahitaji kuendelea kuandikisha na kuendelea kushawishi hata wale ambao wako vyama vingine waje kwenye Chama cha Mapinduzi. Na kupongezeni sana ndugu zetu mlioingia kwenye Chama cha Mapinduzi leo, na nyinyi ni watu ambao mna weledi, tutahitaji elimu yenu hiyo ili tuweze kukiimarisha chama chetu. Asanteni sana kwa hilo. Jambo jingine katika kuimarisha chama chetu ni swala zima la kuhakiki daftari la wanachama. Ndugu zangu, leo tumeshafika nusu ya kipindi cha uongozi. Uongozi ni miaka 5, tumeshakaa miaka 2 na nusu. Hii nazungumzia kwenye uongozi wa dola. Maana yake tumebakiza nusu kuingia kwenye uchaguzi wa dola. Tunao wajibu katika chama chetu, na baada ya kukamilisha uchaguzi ndani ya chama, basi tukahakiki madaftari yetu ya wanachama. Kwa nini tufanye hivyo? Ili tujue bado tuna namba zile au tumeongezeka au tumepungua. Lakini tunapokuja kuulizwa tukikaribia uchaguzi, wewe tawi hili una wanachama wangapi, basi tupate takwimu sahihi. Ukiulizwa kwenye ngazi ya jimbo una wanachama wangapi, takwimu ziwe sahihi. Na hatuwezi kufanya hivyo kama hatutohakiki madaftari ya wanachama wetu. Tukafanye hiyo kazi kwa weledi ili tuwe tuna takwimu sahihi ya idadi ya wanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi. Eneo lingine ni kutoa kadi mpya kwa wanachama wetu. Chama chetu sasa hivi kimeanza kutoa kadi mpya za kielektroniki. Tunataka katika kipindi kifupi kijacho kila mwanachama awe na kadi yake, kadi mpya. Mwenyekiti ananionyesha mfano wa kadi mpya. Nakushukuru mwenyekiti. Tunataka kadi hizi kila mwanachama wetu awe nazo. Naona leo ndugu zetu walioingia kwenye chama chetu tumewapa zile za zamani. Baada ya muda mfupi ningependa kila mtu awe na kadi mpya ya elektroniki. Hii inatusaidia sana kwa sababu hii iko katika mfumo. Ukitaka ukibonyeza tu unajua mwanachama gani yuko wapi, unajua tuko wangapi kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo nadhani tuhakikishe kupitia uongozi wa ngazi zote wanachama wetu wanapata kadi mpya za kielektroniki. Lakini ukipata kadi mpya vile vile tuwahimize wanachama wetu kulipa ada ya wanachama. Ndugu zangu, hili ninalisisitiza kwa sababu natambua yaliyozoeleka kwenye chama chetu. Watu hawalipi ada, tunasubiri karibu na uchaguzi, wagombea ndio wanawalipia. Tusifanye hivyo. Kila mwanachama, ili tumjue kama huyu ni mwanachama kweli, mwanachama mwenye kukipenda chama chake, basi awajibike kulipa ada yake ndogo ili chama kipate mapato, tuweze kufanya mambo yetu vizuri, huku tukitambua kwamba mwanachama yule ni mwanachama hai kweli kweli, kwa sababu katoa chake kidogo kulipia kadi. Tusisubiri tena wagombea waje watulipie. Hili tuhakikishe tunalitimiza. Sasa haya yote niliyoyasema mpaka sasa hivi, ili yawezekane, ili yatimie, tunahitaji kukiwezesha chama chetu kiuchumi. Sasa hivi tuna changamoto nyingi katika maeneo mbalimbali kwa sababu chama uchumi wake mdogo. Ukitizama ofisi zetu hazina hadhi ya chama tawala. Ukitizama vitendea kazi, stationery na mambo kama hayo, wengi hatuna. Ukitaka kupiga photocopy unaenda kwenye duka la jirani badala kuwa na mashine yako mwenyewe pale. Ukitaka chombo cha usafiri hakipo, mambo hayafanyiki kwa sababu watu hawawezi kusafiri kwa haraka. Lakini kama mnavyoona leo tuko hapa, tumeitisha mkutano huu wa mkoa tu, lakini hatuna hata ukumbi wa kukaa. Tukasema chama leo tumekaa katika ukumbi wetu. Tuna kodi kumbi, na hata hivyo hazitoshi, wengine wako nje. Wakati sasa umefika chama hiki kiwe chama chenye uchumi mkubwa. Wakati sasa umefika chama hiki kiwe na vitendea kazi vyake vyote, kuanzia ofisi zenye hadhi ya chama chetu, vyombo vya usafiri, kumbi za mikutano na kadhalika, ili tuweze kufanya kazi vizuri. Na mimi katika hili nataka niwaahidi kwamba kama makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar nitajitahidi kwa nguvu zangu zote kusimamia vyema rasilimali tulizokuwa nazo katika chama ili fedha zipatikane kuweza kufanya haya tunayoyazungumza. Nitafarijika sana kabla sijamaliza kipindi changu kwenye Chama cha Mapinduzi nione mkutano mkuu wa CCM Taifa, mkutano mkuu wa CCM Taifa unafanyika Zanzibar. Na hatuwezi kuufanya mkutano huo kwa kuazima kumbi. Tuwe tuna kumbi yetu, ukumbi wetu Unguja na ukumbi wetu Pemba. Tutalisimamia hilo. Ofisi zetu ziwe nzuri, tupate kumbi za mikutano, tupate vitendea kazi katika maofisi yetu, tupate vyombo vya usafiri, lakini kubwa zaidi watendaji wetu waweze kupata maslahi yanayostahiki. Leo unaweza ukakuta matawi mengi yamefungwa, watu wameenda kuhangaika kutafuta riziki kwa sababu watendaji wetu hatuwawezeshi. Tufike sehemu hata mabalozi wetu wapate posho. Nimemwagiza naibu katibu mkuu aanze kutoa vitambulisho vya mabalozi. Mabalozi wote wawe na vitambulisho, tuwajue wako wangapi, wako wapi. Utaratibu wetu wa posho ukianza, kusiwe tena anayechukua mwingine, balozi anayehusika hapati. Hebu tuonyeshe kitambulisho cha mabalozi. Ndio hichi. Hichi ni cha mabalozi, sio ile ya kielektroniki ya wanachama. Zile kadi za wanachama zimeshaanza kutoka. Haya. Basi vizuri. Kwa hivyo ningependa mabalozi wote wawe na kadi zao. Hizi kadi zitatusaidia kutafuta utaratibu mpya, utaratibu mzuri wa kuwafikia pale ambapo tutakuwa tumeanza kutoa stahiki, angalau waweze kupata sabuni, kwa sababu tunatambua kazi kubwa inayofanywa na mabalozi kule walipo. Wanachama wako kwenye mashina na viongozi wa mashina ndio mabalozi wetu, tuwawezeshe watufanyie kazi kule chini. Ndugu zangu, hayo ni katika kukijenga chama chetu. Hiyo kazi iko mbele yetu sote ambao tumechaguliwa sasa hivi baada ya uchaguzi wa chama. Haya ndio majukumu yetu, tuyahakikishe tunayasimamia kikamilifu ili kukijenga chama chetu. Jambo la tatu na la mwisho ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Kwa nini ninazungumza utekelezaji wa ilani ya uchaguzi? Kwa sababu ndio mkataba baina yetu sisi chama na wananchi. Wakati wa uchaguzi tulipeleka kwa wananchi ilani yetu ya uchaguzi ambayo ndio mkataba wetu kati ya chama na wananchi. Tutakapofika mwaka 2025 itabidi tusimame tena majukwaani kuwaeleza yale yaliyokuwa kwenye ilani tumetekeleza kabla hatujaomba kura upya. Nataka nisimame hapa niseme kwamba baada ya miaka miwili na nusu toka tuchaguliwe, kwa kiwango kikubwa tumetekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Palipobaki sina shaka hata kidogo kwamba napo tutapafikia kabla ya muda wa uchaguzi haujafika. Niseme kwa uchache tu kwamba katika ilani yetu jambo kubwa kuliko yote ambayo tuliwaahidi wananchi kwamba tutasimamia amani na umoja katika nchi yetu. Hili wenzetu hawalizungumzi. Inasikitisha kwa sababu hakuna kitu kikubwa katika nchi zaidi ya amani na umoja wa wananchi wake. Bila ya amani mengine yote hayafanyiki. Leo mimi ninafarijika kuona kwamba angalau nchi yetu ina amani, Unguja na Pemba. Kuna wakati hapa ilikuwa vurugu nyingi, tusirudi kule. Tukisimama kwenye majukwaa, ndugu zangu, viongozi wenzangu wa CCM, tuhubiri amani na umoja, tuhubiri amani na umoja, ndio msingi wa mambo mengine yoyote. Wenzetu wanaweza wasifanye hivyo, lakini wenye dhima kwa wananchi wa nchi hii ni sisi ambao tuko kwenye utawala wa dola. Tuhakikishe hilo. Ukiacha hilo ambalo ni la msingi, halafu kuna maeneo mengine ya huduma za jamii, elimu kwa mfano. Hili kama walivyoeleza walionitangulia hapa, mkuu wa mkoa alisema kwa takwimu, kwa kweli tumefanya vizuri. Skuli sasa hivi hatujengi tena mabanda ya skuli. Hatutaki kusikia skuli zinaitwa mabanda. Kuanzia sasa kwenda mbele, skuli za msingi na skuli za sekondari za ghorofa zote. Tumeweka mkakati wa kujenga madarasa 2000 kila mwaka. Mpaka kufika mwaka 2025 tutakuwa tumeshamaliza mahitaji yote. Swala la afya, kama mlivyoona, tunajenga hospitali za wilaya, tutajenga hospitali za mikoa, tutajenga hospitali za rufaa. Lakini vile vituo vya afya tutavijenga upya kuweka mtazamo mzuri zaidi, na kutakuwa kuna rufaa kutoka hatua moja kwenda nyingine ili tuweze kupata huduma bora za afya. Jambo hilo limeshaanza mwaka jana, kama mlivyosikia, katika ahueni ya fedha za ahueni ya Uviko tulikuwa tuna bilioni 230. Mwaka huu tayari tumeshapata, jana tumetia saini bilioni 460, mara mbili yake, ili tuweze kuendelea na hatua za ujenzi. Tutajenga skuli nyingi, tutajenga vituo vingi vya afya katika ngazi zote. Maji, natambua bado maji ni changamoto, lakini nataka nikuondoeni hofu kwamba tatizo la maji tutalimaliza. Tutalimaliza kwa sababu tayari tumeshaanza kujenga matangi maeneo mbalimbali. Tutaweka mabomba ya kusambaza maji katika maeneo mbalimbali. Lakini kubwa zaidi ni kwamba fedha za kufanya hayo tayari tumeshazipata. Umeme umeelezwa hapa, tutaendelea kusambaza umeme katika vijiji vyote, tutaendelea kupunguza bei ya kuunganisha umeme ili wananchi wote waweze kuunganishiwa umeme. Barabara kama mlivyosikia, barabara ya kutoka Chake kwenda Wete inajengwa, kutoka Chake kuja mkoani tumeshatia saini, fedha zimeshapatikana, mkandarasi tunategemea atakuwa site mwezi wa Septemba. Viwanja vya ndege, mmesikia kiwanja cha ndege cha Pemba tayari tumeshatia saini, kitaanza kujengwa, tunategemea kuanzia vile vile mwezi wa Septemba. Uwezeshaji wananchi kiuchumi, mmesikia tuna lengo la kuwawezesha wavuvi, tuna lengo la kuwawezesha wakulima wa mwani, tuna lengo la kuwawezesha wajasiriamali wadogo wadogo. Masoko yanajengwa kila sehemu, lakini lengo letu ni kama mlivyoona, kiwanda cha kusarifu mwani kimeanza kujengwa hapa, na tutahakikisha kwamba hatuuzi mwani ghafi nje ya nchi, mwani unaongezewa thamani hapa hapa ili wakulima waweze kupata bei nzuri zaidi. Ujenzi wa nyumba za gharama nafuu tutaanza ili wananchi waweze kupata nyumba za gharama nafuu. Nataka nikuhakikishieni mpaka kufika mwaka 2025 tutakuwa na takwimu tofauti sana. Tutakuwa na maeneo tuliyoyafanyia kazi kwa sababu fedha tumezipata. Na kama ninavyokuambieni, jana tu nimetia saini ya kupata bilioni 460 tutakazoziweka katika maeneo mbalimbali, na nyingine za kutoka kwa washirika wa maendeleo zinakuja. Kwa hivyo sina shaka kabisa kwamba tutatekeleza ilani yetu kwa zaidi ya 100%. Sasa kipekee niseme kuhusu kuifungua Pemba kiuchumi. Nilizungumza siku za nyuma kwamba tuna azma ya kuifungua Pemba kiuchumi. Tutafanyaje? Kwa miradi maalum. Ukitaka kuifungua nchi ni miundombinu, na hapa Pemba Katika miundombinu hiyo ni maeneo manne. Eneo la kwanza, kiwanja cha ndege. Profesa Mbarawa akatuambia hapa, kilomita 2.5 ukizijenga za runway, ikija mvua mashimo matupu. Haya hatuna haja ya kuyapigia kelele, lakini waone kwamba sisi tunafanya vitu vya uhakika. Barabara za mijini ndio zile, barabara za vijijini mmezisikia nyinyi zinajengwa, na hapa Unguja washaanza, kuna kampuni hapa Pemba ishafika kampuni hapa. Kuna barabara hizi kubwa trunk roads hizi za mkoa kwa mkoa kama hizi tulizosema, lakini kuna miradi mikubwa sana ya maendeleo hawayazungumzi hao. Sasa hivi hoja imekuwa hamfuati taratibu za manunuzi. Niliwajibu siku moja wakati wananiuliza waandishi wa habari hao, taratibu za manunuzi ziko za aina nyingi. Unaweza ukatangaza inayoitwa open tender, hiyo tenda ya kila mtu. Unaweza ukatafuta makampuni matatu, manne, matano, inaitwa restricted tender kwa sababu maalum, au unaweza ukatoa kwa kampuni moja kwa sababu vile vile maalum. Sasa tusichukue muda mwingi tukabishana na watu wakatupotezea muda. Sisi tutende, tutekeleze. Wananchi tutapokuja mwaka 2025 kusimama kwenye majukwaa, hawatuulizi kama tulifuata utaratibu gani. Watasema barabara iko wapi, watasema maji yako wapi. Na mimi nataka niwakuambieni, hakuna utaratibu hata mmoja unaokiukwa. Tunafuata taratibu, tunajenga kwa viwango na tutahakikisha kwamba ilani ya uchaguzi inatekelezwa. Ndugu zangu, nilianza kwa kusema kwamba leo sitosema mengi, na kwa sababu tumeshakaa muda mrefu nilikuwa niyaseme haya, lakini kwa mara nyingine tena nichukue fursa hii kukushukuruni sana kwa uwepo wenu wa muda mrefu hapa, kwa uvumilivu wenu. Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kuendeleza nchi yetu kwa mafanikio makubwa. Asanteni sana kwa kunisikia. Penda tuone madege makubwa yanatoka huko yanakotoka moja kwa moja Pemba. Tukimaliza ujenzi wa kiwanja cha ndege kipya cha kilomita 2.5, tunaongezea kilomita 2.5 na jengo jipya la abiria. Sina shaka ndege zitakuja moja kwa moja. Kwa hiyo kitakuwa ni kiwanja cha kimataifa, sio kiwanja cha kawaida, cha kimataifa. Lakini pili ni barabara, kama nilivyosema, barabara kuu Chake Wete, Chake Mkoani, halafu barabara ndogo ndogo za ndani kama ilivyoelezwa hapa, yote iko katika mpango wa utekelezaji, na sina shaka baada ya muda mfupi tutakuwa tuna barabara nyingi nzuri kila upande hapa Pemba. La tatu ni bandari. Kwa hivyo tumeanza na bandari ya Mkoani, lakini sasa hivi upembuzi yakinifu unafanyika kwa bandari ya Wete. Ningependa siku moja badala ya bidhaa kushuka Unguja, maana kwa nini Pemba hapa gharama za bidhaa ziko juu? Ni kwa sababu ya usafirishaji. Kitu kikitoka Dubai kinaanza kwanza kutua labda Mombasa au Dar es Salaam, kitoke Mombasa au Dar es Salaam kije Unguja, kitoke Unguja ndo kije Pemba. Sababu ya tatizo hilo ndio maana gharama za bidhaa hapa ziko juu. Ningependa siku moja meli inayotoka Dubai ije Pemba moja kwa moja, na hilo linawezekana kwa sababu kama tulivyopanga mpango wa kujenga bandari kuu kule Unguja, bandari ya Mangapwani, na hapa tayari upembuzi yakinifu umeanza kwa bandari ya Wete, ili tuwe tuna bandari kubwa ya meli zinazotoka nje moja kwa moja. Lakini vile vile tuna bandari ndogo ndogo kama vile Shumba, nako ujenzi umeshaanza wa bandari. Ukiweka bandari nzuri pale Shumba mjini, maana yake ni nini? Maana yake ile biashara inayofanyika sasa hivi kati ya Pemba na Mombasa itaweza kuwa kubwa zaidi kwa vyombo vikubwa zaidi. Tutaondoa lile tatizo la mzunguko wa bidhaa, itoke Mombasa iende Unguja, itoke Unguja ije Pemba, ili tupunguze gharama za bidhaa hapa Pemba. Eneo la nne katika kufungua uchumi wa hapa ni kuwa na maeneo huru ya uwekezaji. Tayari sasa hivi tumeanza kujenga eneo huru la uwekezaji kule Micheweni. Hivi karibuni litawekewa lami katika maeneo yote. Tuanze kukaribisha wenye viwanda waje kuongeza thamani ya bidhaa zetu hapa hapa, wafungue viwanda vingi tuweze kupata ajira kwa wananchi wetu. Kwa Hivyo ndugu zangu, ninachojaribu kusema hapa ni kwamba Pemba sasa itapata utalii kwa sababu miundombinu ya utalii itakuwepo, itapata viwanda kwa sababu miundombinu ya viwanda itakuwepo, na biashara itakuwa kubwa zaidi kwa sababu tutafanya biashara za kimataifa, si biashara ya Unguja na Pemba, biashara ya kutoka nje na Pemba moja kwa moja. Ni matumaini yangu kwamba kwa hatua hizi tutaweza kubadilisha uchumi wa Pemba 100 kwa 100. Hayo ndiyo maeneo matatu ambayo leo nilikusudia niyazungumze. Kwa hivyo na kutoeni hofu, tutembee kifua mbele wana CCM, kwa sababu utekelezaji wa ilani unakwenda vizuri, na baada ya muda mfupi haya ninayoyasema tutayaona kwa vitendo. Lakini kabla sijamalizia hotuba yangu hii, nataka niseme la mwisho kuhusu changamoto tulizokuwa nazo. Kwenye mafanikio hapakosi changamoto, lakini changamoto tulizokuwa nazo zinaweza kuondolewa. Na nianze changamoto kwenye chama chetu. La kwanza, ndugu zangu, bado kuna makundi ndani ya chama. Chama cha Mapinduzi tumemaliza uchaguzi, hatuwezi kuendelea kuwa na makundi ndani ya chama, tunakidhoofisha chama. Niwasihi kwamba sote sasa tuondoe tofauti zetu, tuondoe makundi yetu, tuwe wamoja, tukiimarishe chama. Lakini sisi sote binadamu, kuna wanaosikia na kuna wasiosikia. Nataka niseme leo hapa, chama chetu bahati nzuri kina utaratibu mzuri, tuna kamati za maadili zifanye kazi yake. Mara nyingi unakuja kusikia mtu anatuhumiwa kwa kukiuka maadili wakati wa uchaguzi. Tusingoje, tufanye sasa hivi. Ngazi ya mkoa mna kamati ya maadili, ngazi ya wilaya mna kamati ya maadili, ngazi zote kuna kamati ya maadili. Fanyeni kazi zenu. Tunakiua chama kwa kuacha makundi ndani ya chama chetu. Na taarifa ninazo, msidhani sina, nasema juu juu, ninazo. Nani anagombana na nani, makundi, nani anamuunga mkono kundi gani, tunazo taarifa za maandishi. Kwa hivyo ningependa haya yashughulikiwe haraka kabla hatujatengeneza ufa mkubwa zaidi ndani ya chama. Mtu akiletewa sifa zake mbaya wakati wa uchaguzi tutazikataa, kwa sababu hiyo itakuwa fitina. Tulikuwa wapi mpaka tunangoja uchaguzi? Kama mtu ana kasoro ashughulikiwe sasa. Hili la kwanza, makundi ndani ya chama tuyaondoe. La pili, ninazo habari za kutoelewana na ugomvi mkubwa kati ya wabunge na wawakilishi. Wabunge na wawakilishi na wakati mwingine madiwani, ugomvi wenu unatengeneza makundi katika majimbo. Wengine wanakuwa watu wa wawakilishi, wengine wanakuwa watu wa wabunge. Haya ni makundi yanayodhoofisha chama chetu, yanadhoofisha utekelezaji wa ilani ya uchaguzi katika majimbo. Kwa hivyo nawaambia tena, maadamu wawakilishi wote na wabunge wote wanaotokana na CCM tunaweza kuwadhibiti kupitia vikao vyetu vya kamati za maadili. Kamati za maadili zifanye wajibu wake. Tusisikie tena ugomvi wa wabunge na wawakilishi, ili tujenge chama, ili tutekeleze ilani ya uchaguzi katika majimbo yetu. La mwisho ni kauli za wapinzani tunazozisikia. Ndugu zangu, mimi nataka nikwambieni hivi kwamba wakati mwingine tunapoamua kutojibu, sio kwamba hatuna majibu. Tunachotafuta ni amani. Tusingependa kusimama kwenye majukwaa badala ya kuhimiza maendeleo tunajibizana vitu vya hovyo. Wenzetu hawa Spidi yetu wanaiona. Mwanzo tumeingia katika madaraka mwaka ule wa 2020. 2020-21 tulikuwa katikati ya tatizo la uviko. Hakukuwa na fedha kabisa. Tukafika sehemu miradi ya maendeleo ikafanyika kidogo sana. Wao walikuwa wa kwanza kusimama kwenye majukwaa kusema hamkufanya kitu. Tungefanyaje wakati uviko imeishika dunia nzima? Mwaka uliofuata walisema tukatekeleza miradi yetu kwa fedha za ahueni ya uviko bilioni 230. Tukawaambia, mmeona sasa maji, hospitali za wilaya kila wilaya, madarasa kila upande, skuli za ghorofa. Wakasimama kwenye majukwaa wakasema hawana lolote hao, wamepewa pesa na watu wa nje, pesa za IMF hizo. Kama ingekuwa sio hao wangefanya nini? Mwaka huu tumefanya mara mbili ya uviko, bilioni 460. Tutaendeleza pale ambapo tuliishia kwenye fedha za uviko ili mambo yote yakae sawa. Unasikia wanasimama jukwaani sasa hivi, hoja ni nini? Hamfuati utaratibu wa manunuzi. Mimi nasema hatuna haja ya kusikiliza, hatuna haja ya kupoteza muda kujibu. Sisi tutajenga viwanja vya michezo, amani inajengwa, itakuwa kama Ulaya ile. Tutajenga barabara za mijini na vijijini. Sasa hivi ukija pale Unguja kutoka airport kuja Ikulu huku kuna barabara mie sijawahi kuona kiwango kile katika maisha yangu. Maana walikuwa wanasema, unajua barabara hii ishajengwa ina miaka 5 tu. Hebu njooni mtizame barabara inavyojengwa. Imefukuliwa utafikiri handaki kwanza, ikawekwa mawe, halafu kikaja kifusi, halafu juu ya kifusi kule ikaja saruji, halafu ndio lami. Ikimalizika ile, tuna barabara ya uhakika zaidi ya miaka 60 70 inayokuja. Ule ndio ujenzi wa barabara, sio unakwangua lami kidogo.